Sasa hivi inaonekana kama vitu vimeanza kuimprove ndani ya klabu ya Simba, lakini pia kumekuwa na maingizo mapya ambayo yana determination mpya ya kutaka kuingia katika historia ya kuwa moja kati ya watu ambayo walirejesha klabu ya Simba kwenye levels ambayo ilipotea kwa takriban miaka mitatu. Ni mchezo ambao lakini pia unaikutanisha klabu ya Al Ahli Tripoli ambayo pia ina watu ambao ni wakubwa na wanajua kufanya kazi zao. Mtu kama Mabululu namkumbuka akiwa timu ya taifa ya Angola, ashaikuwa top scorer pia wa ligi kuu ya Misri akiwa na Ittihad akifunga magoli 16. Kwa hiyo ni timu ambayo ni mechi ambayo inakutanisha vilabu ambavyo vina hadhi ya nyota tatu mpaka nne kwa hapa barani Afrika, na haitakuwa mchezo rahisi, na kila mtu anahitaji kwenda katika hatua zinazofuata. Sio sifa nzuri kwa Simba kutoka katika hatua za raundi hii, lakini pia sio sifa nzuri kwa Tripoli pia kutoka. Kwa hiyo nafikiri ni mchezo ambao utakuwa technically utakuwa mzuri, na atakayekuwa ameandaa timu yake vizuri na wachezaji ambao watatimiza mbinu kwa ufanisi, nafikiri ndo mtu ambaye ataibuka na matokeo. Ni mechi ambayo unaweza ukarusha shilingi na yote anaweza akashinda kwa jinsi ambavyo nimevitizama vikosi mpaka sasa.
Hao ni upande wa Simba pamoja na Young Africa. Tumeangazia michezo ya kimataifa ambapo tunafahamu tarehe 15 ndani ya mwezi huu wa 9 pale Libya, Simba anaenda kuchuana na Al Ahli Tripoli kutokea pale Libya, lakini Young Africa wao watakuwa pale Ethiopia dhidi ya CBE Commercial Bank of Ethiopia. Ni miongoni mwa timu ambazo alikaa mwenyewe ukisikiliza mashabiki wa Simba anakuambia wao hawajui, ni kutokana na jina ambalo lina uhalisia hapa Tanzania. Tunaenda kushindana na wanafunzi wa chuo, pengine tunaenda kushuhudia hapo siku ambapo wenyewe itafika, nani ataenda nani atabaki, tuenda kuyashuhudia hapo. Lakini matajiri wa Chamazi bwana Azam FC nao wameanza mambo yao, japo wametoka katika michuano ya kimataifa, lakini tunaona wameshaanza kupigilia nguvu zaidi kwa ajili ya kuja kuweka ushindani mkubwa ndani ya ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League. Wametangaza benchi jipya la ufundi ambalo lina kocha mkuu ambaye ataenda kuchukua nafasi ya Mwalimu Dabo, lakini kiambatana na wasaidizi wake Rashidi Taos. Bana, jina hili kidogo ambalo nilijaribu kulifanyia mazoezi kabla sijalitamka. Rashidi Taos ni Rashid.
Rashid.
Sawa. Raymond amekuangalia jicho fulani hivi anasema huyu anajikuta nani? Kwamba mwenzetu ndo unajua sana Kiarabu sijui iko. Rashidi Taos huyu ni kocha mpya wa klabu ya Azam FC ambapo ameambatana na wasaidizi wake, ambapo ana msaidizi Idris Ojuma, lakini ana mwalimu wa utimamu wa mwili Badri Edin, lakini na kocha wa makipa Rashidi El Makaida. Sawa jamani, tutaelewana. Ni Rashidi El nini?
Rashid.
Au tumwite bwana Rashidi bwana, inatosha.
Umepiga supu asubuhi au umekula kwa masava asubuhi?
Sawa basi tupitishie hilo jina la bwana Rashidi. Lakini wote hawa wamechukua kandarasi ya mwaka mmoja ambapo wataitumikia klabu ya Azam FC. Pengine labda kama uongozi utavutiwa na huduma yao na kile ambacho atakipandikiza juu ya wachezaji, tutashuhudia matangazo mapya kwa ajili ya kuongeza kandarasi nyingine. Lakini sasa hivi tunawazungumzia walimu ambao wataenda kuitumikia klabu ya Azam FC chini ya mwaka mmoja, na maana msimu mzima huu watamaliza nao kama ikiwezekana. Lakini tunajua timu zetu za hapa nyumbani, pengine lolote likatokea, sawa, sisi tutapokea taarifa hizo. Rashidi To nini anaitwa nani? Rashidi Toas. Ni mwalimu ambao mwenye sifa nyingi. Pengine Juma ungetupitishia ni mwalimu wa namna gani na tutegemee nini cha utofauti kutoka kwao Azam FC, tofauti na mwalimu Dabo ambao yeye tayari amekwisha ondoka.
Walimu huwa wanaondolewa kwenye timu, si ndio? Na huwa wana msemo wao, makocha huwa wanaajiriwa kwa sababu ya kufukuzwa, si ndio? Dabo alizungumza akasema kabla sijaja Azam nilikuwa kocha, lakini baada ya kuondoka Azam bado nitasalia kuwa kocha.
Nilikuwa kocha.
Kimbinu of course kila mmoja alikuwa na msupport Dabo kuweza kusalia kwenye upande wa kikosi cha Azam, lakini mahitaji ya uongozi inawezekana ilikuwa ni changamoto, si ndio? Uwe umefanikiwa kwa kiasi gani, lakini kama utashindwa kuweza kumanage baadhi ya magrupu ama timu, pengine inawezekana ikawa ni changamoto, si ndio? Mfano ukiwa ni baba wa familia ukashindwa kuwasimamia watoto kimajukumu, wakawa hawampi heshima mama yao inayostahili, hauwezi ukawa baba bora.
Mko umefeli hapo.
Kwa hiyo naamini kilichotokea kwa upande wa Azam baada ya kufanya maamuzi ya kulivunja benchi lao la ufundi ni kutokana na nidhamu ilikuwa inaonekana inakosekana. Na yeye mwenyewe alikiri baadhi ya wachezaji walikuwa wanamkwamisha kwenye upande wa mchakato wake wa kimaendeleo. Kwa hiyo naamini ilikuwa ni muda sahihi wa Azam, lakini nadhani haikuishia tu hapo. Pia target yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanafika kwenye upande wa hatua ya klabu bingwa, si ndio?
Ndio.
Unafika vipi? Inaonekana walikaa kwenye kikao cha tathmini wakaangalia Dabo ana deserve kuwa naye kwenye michuano ya klabu bingwa. Inawezekana waliona kwamba hafiti kuwa katika hiyo engo, akaamua kufanyaje? Kuachana naye. Kwa mfano hata ukiangalia Mamelodi Sundowns wameondokewa na kocha bora ambaye walimfungashia vilago Mokwena.
Mokwena.
Hakuna ambaye haamini kwenye uwezo wa Mokwena, lakini baadaye timu baada ya kukaa, uongozi ulivyokaa ukaona kwamba tunacheza mpira mzuri, kila mmoja anatusifia, si ndio? Lakini kuchukua mataji makubwa chini ya huyu bwana inawezekana ikawa ni changamoto. Lakini pia kauli zake na viongozi hazikuwa sahihi, kitu ambacho uongozi uliamua kufanyaje, kuweza kuachana naye. Kwa hiyo sasa hivi wamemtangaza kocha mpya Bwana Rashid, kitu ambacho kimekuwa kigeni kwa upande wa Azam kuona kocha anapewa mkataba wa mwaka mmoja.
Ndio.
Naamini imekaa trick sana kwa sababu itategemeana na kile ambacho atakachoenda kwenda kuwapa wachezaji. Kama atafanikiwa zaidi kwenye huu msimu na akamaliza ligi akiwa vizuri, kuna possibility kubwa akamuongezea mkataba mwingine. Ukiangalia makocha wengi hapa kwenye hivi vilabu vya Simba na Yanga, mara nyingi huwa anapewa mkataba wa mwaka mmoja ama misimu miwili, kwa sababu budget ambayo anaitumia kocha, amekuja na benchi lake la ufundi, kwa hiyo ni ngumu sana kumpa mkataba mrefu ikiwa atashindwa kuweza kufanya yale malengo ambayo wenyewe klabu mlikuwa mmefanyaje, mmeafikia.
Mnayotaka.
Na amekuja na kauli moja ya kibabe kwamba mara nyingi sehemu ambazo huwa anapita lazima ahakikishe kwamba anaacha taji.
Sijawahi.
Sasa kwa upande wa Azam FC imekuwa ni miaka mingi zaidi hawajafanikiwa kuweza kubeba taji. Kama atakuja ni kocha wa aina hiyo na haya ambayo anayoyasema anaweza akaenda kuyasadiki ndani ya uwanja, basi inawezekana ikawa ni furaha pia kwa upande wa mashabiki wa Azam, kwa sababu mara nyingi tu amekuwa anaisupport timu yao. Mafanikio makubwa ndani ya misimu ya hivi karibuni ni wao kuweza kumaliza ligi wakiwa nafasi ya pili. Kwa kama kuna mwalimu atakayekuja aanzie hapa ambapo alipoishia Yusuf Dabo, kwao inawezekana basi ikawa ni changamoto nzuri, lakini tusisahau pia msimu uliopita alistruggle akiwa Misri, si ndio? Kwa hiyo haya yote ni kuweza kumwombea dua kwa kile ambacho amekuja kukionyesha, na si kigeni kama Benchika alikuta Simba ipo kwenye dhaifu hali katikati mwa msimu na akawaahidi kwamba atawapa taji, why not kwa huyu mwalimu ambaye ameikuta Azam FC bado ina michezo 29. Naamini kila kitu kinawezekana na wachezaji watakuwa na morali kwa sababu watakuwa chini ya kocha mpya. Kwa kila ambacho atakachokuwa anawaambia itakuwa ni simple wachezaji kukimeza na kwenda kukifanyia kazi.
Kauli kubwa ya mwalimu aliyoizungumza na watu ambao wanasema imewatisha kidogo. Huyu mwalimu ana nini? Anakwambia sijawahi kupita timu yoyote ile ndani ya ligi yoyote ile na nisichukue ubingwa. Hajawahi. Yaani iko kitu CV yake hakuna. Kwa hiyo ina maana hii inaenda kudhihirisha kwamba kuna kitu ambacho tegemea Azam FC inakuja kukifanya ndani ya either msimu huu ama kipindi ambacho yeye ataendelea kusalia ndani ya Azam FC. Hii kauli tunaiangaziaje sasa Azam? Tunamwangaziaje mwalimu Rashidi kwa kile ambacho amekizungumza hapa?
Well, aseme ligi, asiseme timu. Aseme kupita kwenye ligi na kuchukua kombe, sio kupita kwenye kila timu na kuchukua kombe. Of course mara mwisho kuchukua major trophy ilikuwa mwaka 2015 ambapo alichukua Moroccan Cup, lakini pia klabu ambayo alifanikiwa nayo sana kwa kutoa makombe matatu ilikuwa ni Masfais ambayo ilikuwa ni mwaka 2010 kwenda 2011 ambapo alichukua Super Cup, lakini pia alichukua Confederation Cup, lakini pia alichukua Moroccan Cup.
Ndio.
Ni mwalimu ambaye amezaliwa kwanza tarehe 6 Februari mwaka 1959. Leseni yake ni UEFA Pro. Ni moja kati ya walimu ambao wanasadikika wana technical ability kubwa na amepita kwenye timu nyingi, amepita Raja Casablanca, amepita Belouizdad 1959.
Kwani Juma anafurahi nini?
Bwana nini anakuitaje?
Rashid.
No, ile kuna kauli ameisema Fena Ray Peni bwana. Mimi nishakwambia uwe makini na hivi vitu.
Ipi?
Sema nitakumbuka tena kurudisha nyuma pale.
Ya, amepita kwenye vilabu vikubwa, akapita Raja Casablanca, akapita CR Belouizdad, RS Berkane, akapita kwenye timu ya taifa ya Morocco akiwa kama manager academy, lakini pia akiwa kama technical director.
Sawa, eh? Ndio.
CV yake imechafukwa kweli kweli, lakini pia ni mwalimu ambaye sio muumini sana kukaa muda mrefu kwenye club.
Ndio.
Ukiangalia career yake mara nyingi ni mtu wa mkataba.